William Ruto alipata bei ya mafuta kama ni shilingi 135. Sasa hivi amepandisha mafuta karibu inafika shilingi 200. William Ruto ni mwizi, sio mwizi? Mheshimiwa Rigathi Gachagua ametupatia mwelekeo. Tumeambia William Ruto kama siku 7 itaisha na hujaregesha bei ya mafuta chini, sisi wote tutatembea tukuje tukule mchele na nyama huko State House. Muko tayari? Nataka nikisema William Ruto mwambie tunakuja. William Ruto! William Ruto! Sisi tunasema hatuwezi kubali ufanye biashara na watu wa Kenya. Jambo la pili, mimi nawaomba tafadhali, mumeona vile ujamaa amehangaisha Kenya yetu. Ameiba viwanda zote, ameiba mali yote. Mimi nawaomba ikifika 2027, yule mtu tutakubaliana ataongoza the United Opposition, naomba tafadhali mumshike mkono. Wakipatia huyu Riggy G anatosha ama hatoshi? Anaweza ama hawezi? Lakini William Ruto amegundua huyu Riggy G, yeye ndio mwanaume ambaye anaweza mpeleka nyumbani. Sasa ameamua atume vijana wadogo wadogo wakuje wadharau huyu Riggy G. Wametuma huyu mbunge wenyu wa hapa anaitwa KJ akuje adharau Riggy G. Mimi ninaomba ikifika 2027, mukitaka Riggy G akuwe na nguvu, mpaka mumpatie majeshi. Hapa Dagoretti South tunaomba tafadhali mtupatie mjumbe wa DCP. Tunasema KJ aende asiende? Potee asipotee? Unajua huyu Kasongo, niwaambie story. Unajua huyu Kasongo, huyu Riggy G ameshika yeye masikio mbili. Kijana yetu Methu ameshika yeye mikono. Huyu mama Millicent Omanga ameshika Kasongo miguu. Na mimi Cleophas Malala nimeshika yeye makende. Nifinye nisifinye? Nifinye nisifinye? Huyu Kasongo mpaka afinywe hizo vitu, si ndio? Sasa mimi niko na swali. Mimi nawauliza, iko majamaa hii Kenya, majamaa wamekuwa mabroka, majamaa wanatumia Wakenya vibaya, na ni hawa.